40,000 lamps kuhakikisha kwamba hii Nairobi tunaondoa giza, tuwe na usalama, tuwe na biashara, ndio Nairobi iweze kusonga mbele. Nairobi oye! Nairobi oye! Mwisho, tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba hii Nairobi kupitia kwa Nairobi River Regeneration, nikizungumza hapa tuko na vijana 45,000 wa kutoka Nairobi wanafanya kazi Nairobi Rivers Regeneration, na mimi nataka niwahakikishie muda kidogo tutakuja kuanza hii Ngong River. Vijana wa hapa Langata muko? Vijana wa Kibra muko? Vijana wa hapa Langata muko? Muda kidogo mwaka huu tutaanza Ngong River, na nyinyi pia tutaweka vijana hapa 30,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana mjipange, kwa sababu niliwaahidi tutawapanga na ajira. Tuko na vijana wanafanya kazi affordable housing, tuko na vijana wanafanya kazi Nairobi Regeneration, tuko na kazi vijana wanafanya kazi mbalimbali. And I want to assure you, the people of Nairobi, that we are going to make sure that this city represents the face of Kenya, na tunahakikisha ya kwamba Nairobi inakuwa capital city ya Kenya. Nairobi oye! Kanairo hoye! Ndugu zangu watu wa Nairobi, sisi tumekubaliana, sisi kama Wakenya tunaishi kwa pamoja. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kiburi, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki. Tunataka tutembee pamoja kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Ni kweli ama si kweli, my friend? Ni kweli ama si kweli? Ndio nikasema chama ya ODM, chama ya UDA na marafiki wale wengine wote tuungane, tuwe na serikali moja ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila. Kenya watembee pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Nairobi, mimi nawauliza Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Nairobi, tunaelewana jameni? Sikizeni bwana, nataka munisikize, si ndio? Mimi nawauliza, si niliwaambia nitapanga kilimo? Nimepanga kilimo, mnajua mahali imefika. Niliwaambia nitapanga uchumi. Uchumi, ile dola ilikuwa imepanda, tumeteremusha. Inflation tumeteremusha. Exchange rate tumeteremusha. Interest rate tumeteremusha. Niliwaambia tutabadilisha elimu. Walimu tumeajiri 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumenyorosha funding model. Niliwaambia tutabadilisha mfumo wa matibabu. Ile NHIF ilikuwa na ubaguzi, tukaondoa. Tumeleta SHA ambayo imeunganisha wananchi wengi. Tulikubaliana tutajenga mabarabara. Tulikubaliana city yetu tutakuwa na affordable housing. Niliwaeleza tutapanga ajira ya vijana. Leo vijana 1,800,000 ambao hawakuwa wanafanya kazi 2022 leo wanafanya kazi. Hawa wako kwa hii manyumba ni representation ya vijana 640,000 wanaofanya kazi sehemu tofauti tofauti, kaunti tofauti tofauti kwa affordable housing. Tuko na vijana wanafanya kazi kwa digital jobs, tuko na vijana wanafanya kazi overseas jobs, na tumesema ya kwamba tutaendelea kupanga ajira ya vijana kwa sababu ni haki yao kama vijana wa taifa letu la Kenya, na sisi kama serikali lazima tupange hiyo kazi. Na wauliza Nairobi, jameni, munasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi, nijenge mabarabara, nisomeshe watoto, tupange mambo ya afya, tupange affordable housing, tujenge masoko, tufanye hostels, tupange mambo ya kilimo, tupange uchumi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi?
Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi, ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Na Langata mnasemaje? Na Kibra mnasemaje? Na Nairobi mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Kanairo. Nairobi oye! Sasa niwaulize, unajua kuna majamaa hapo wanajaribu kushindana na sisi. Wale majamaa wako chini sana, wako down. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya? Si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya? Wale majamaa kazi yao ni matusi, kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi na matusi mingi, lakini ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi na vitimbi mingi na kiburi mingi, mnawajua, mnawajua. Ati mpango hawana, ajenda hawana, sera, ajenda, maono, hata akili salala. Ni kweli ama si kweli bana? Sasa niwaulize watu wa Kanairo, kama wangekuwa na akili, si wangewacha matusi watuambie sera yao? Kama wangekuwa na akili, si wangewacha kiburi watuambie sera yao? Kama wako na akili, si wangewacha chuki watupatie maono yao? Kwa hivyo ajenda hawana, mpango, maono, sera, ajenda, hata akili. Basi hiyo ndio story yao. Nairobi oye! Nairobi oye! Wacha nichukue nafasi hii nimuite mbunge wa Langata, seneta mtarajiwa, Mheshimiwa Jalang'o.
Langata oye! Langata oye!